Waziri wa Nchi Afisi ya Makamu wa Pili wa Rais, Sera, Uratibu na Baraza la Wawakilishi, Dr. Khalid Salum Mohamed ameeleza hayo huko Matemwe Jomba alipofika kutoa mkono wa pole kwa familia iliyopoteza ndugu zao wanne waliokula nyama ya kasa wiki 2 zilizopita.
Serikali yetu hii, serikali yenu inaongozwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi, haitaki kupoteza mwananchi wake hata mmoja kwa mambo ambayo yanazuilika. Ibaki kudra ya Mwenyezi Mungu tu, lakini tusipoteze mtoto, tusipoteze mtu mzima. Na ndio maana jitihada chungu nzima zinachukuliwa na serikali kuhakikisha ustawi wa wananchi unakuwepo muda wote.
Mkuu wa Mkoa wa Kaskazini Unguja Mheshimiwa Ayubu Mohamed Mahmud amewasihi wavuvi baada ya kumvua kasa ni vyema wakamsalimisha katika vyombo husika ili aendelee kuhifadhiwa na siyo kumla.
Ukishakumkamata kasa wa namna hiyo, bora tutafute sie serikali. Tuko tayari kama ulikosa jodari siku hiyo tukutafutie chochote, ukatafute jodari, ili maisha ya yule kasa na maisha yenu nyie wananchi wetu vyote viendelee kubaki salama. Hii ndiyo rai yangu kwenu.
Kwa upande wa familia zilizopokea ubani huo, wameshukuru serikali kwa kujali maafa hayo yaliyowatokezea bila ya kukusudia.
Tumeyasikia yale ambayo yote mliokuwa mmetupa, kwamba zaidi pengine kujikinga na wale wadudu ambao waliokuwa tukiwala hawako salama nasi. Kwa uwezo wake Mungu tutajitahidi na kuwachukua wadudu hao.
Mnamo tarehe 29 Disemba 2021 kuliripotiwa tukio la kula kasa kwa wananchi wapatao 57 katika eneo la Matemwe Mbuyu Maji, shehia ya Matemwe Kusini, ambapo kati yao wananchi wanne wa familia moja walifariki dunia. Nikiripoti mimi ni Hadia Kombo wa ZBC.